Kila siku haiko ndio siku yako. Leo ni siku ya mwingine, kesho ni siku ya mwingine, kesho kuta ya mwingine. Maana mbingu inaandaa kila kitu kwa mtu. Hata nyebo mshaka lunga hapa, mlilungaka msiku moja. Hata mko hapa mamilioni, mnatoka mparsele moja. Si mtafika hapa nje kila mtu wale watu wanaenda, na ba Magere wanaenda, na ba Butuhe wanaenda, na ba kama kule Kibango wanaenda, na ba Malende wanaenda. Ni kusema na vile Mungu anakujua jinsi ulikuja. Akaongoza hatua zako na kusema leo ujumbe wa leo ni wako. Na mimi ninaamini siongee na watu, ninaongea na mtu. Na nimekuja na dozi, sema dozi. Nimekuja na dozi, kama haitakuhusu wewe, acha mwenyako mwenzako. Sasa usijisumbue umkrize krize, achana. Biblia inatuambia anajua mahitaji yetu. Maisha ni fumbo. Ulivyo leo sivyo utakavyokuwa. Ile ninaamini haiko vile itakuwa. Amweke hauyo kukaka mikoshi yote ya familia na kufina familia. Lakini watakatifu Mungu ana mpango mzuri kwa maisha. Atuka Mungu ana mpango mzuri. Ninakumbuka wakati ambapo Rahabu kahaba baraka, lakini mbinguni zikamfikiria baraka, mbinguni zikamfikiria, anapiga kuonekana kama mbaya na kuwafanya kuwa bie. Ndio maana nilikwambia mimi nasema dunia iko na masistemu yake. Mtu mbaya na anafanyaka nini? Mapambo mengi. Na mtu mfupi anapenda kiatu cha mrefu. Na mtu akukunjamana ina kunja mara sana. Na wa mchafu ananawaka sana. Esther. Pale ni introduction. Usipende nihubiri sa padre. Esther. Benjamin tusomee Esther. Na mimi nitasoma kile kitabu, haitalingana na leo. Hauna rezo ya kukua desi unaanza kunywa bangi. Hauna rezo ya kukua desi unakuwa mbaraka. Hauna rezo ya kukua desi unakuwa kasuku. Hauna rezo ya kukua desi unakuwa maibobo. Usilota mtu ya kufa, usikate tamaa. Maisha yetu haifichwe mikono ya wanadamu. Bangapi walibeba mapicha yako kwa wachawi? Esi ulikufaka? Ni kwa sababu alile maisha yako ni Mungu. Bangapi wakafikiri utamalizika, utaomba na duka itaisha. Sasa wanashangala leo ulikuwa nenda Kasindi, unaenda Kampala na bado utaingia Tirikia. Aya. Utaenda mbali, maana yale waliokutakia Mungu anaigeuzaka inakuwa tofauti na mawazo yao. Walifikiri utakufa, sasa unafikiri maisha inaanza. Njoo Mungu ule.
Soma kwa jina la Yesu Kristo. Mordekai akatoka mbele ya mfalme akivaa mavazi ya kifalme ya rangi ya samawi na meupe, na taji kubwa ya dhahabu na joho ya kitani nzuri na zambarau.
Rudilie andiko ile, na watu ambao wako na Biblia kama Biblia yako, piga kistari sana kwa ile andiko.
15.
Kwanza katika historia ya Biblia, anza usikilize kama wale ni watu gani wenyewe wanafika kwa ile niveau. Mungu anatosheka mtu ku zero.
Amen.
Uanze fuata historia, usisome tu Biblia kusoma. Wakati unasoma Biblia, sikiliza ni wanani na walikuwa namna gani ndio wafike pale. Usisome mkusoma. Kwanza kabla hata sijawahi kutafsiri, wakati unasikiliza usomi utaelewa mara moja somo itaenda wapi. Maana wale watu ni watu waliteswa. Ni watu waliteswa. Na mimi leo ninaongea na mtu ambaye amepitia mateso, anakosa jibu kwa watu.
Amen.
Tusome 15.
Mordekai akatoka mbele ya mfalme akivaa mavazi ya kifalme ya rangi ya samawi na meupe, na taji kubwa ya dhahabu na joho ya kitani nzuri na zambarau. Mji wa Susani wakapaza sauti wakashangilia. 16. Wayuda walikuwa na nuru Na furaha na shangwe na heshima. 17.
Rejea andiko ya 16. Msikie andiko nzuri ya mafuta na ya baraka.
16. Wayuda walikuwa na nuru na furaha
Wayahudi walikuwa na nuru na furaha. Vitu vingapi?
ni
Nuru, maana yake giza ilikuwa tena, na furaha haikukua, na shangwe ikaongezeka, na heshima ikaongezeka.
na shangwe na heshima. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ambia mwenzako vile vyote viko hapa mbele yangu.
Vile vyote viko mbele
Heshima na nuru na shangwe na furaha.
na furaha.
Mungu hawezi leta mtoto kwenye kuko mtoto.
Amen.
Mungu hawezi leta chakula kwenye chakula. Mungu hawezi leta uponyaji kwenye hakuhitaji uponyaji. Kwenye vile ndio kwenye Mungu analeta.
Amen.
C'est pourquoi Biblia kunasema dunia ilikuwa vide na Mungu akakuya naweka vitu. Inamaanisha mwenyeko vide ndio anahitaji leo apokee. Kwako kibinafsi hauwezi kunaweza tokea kitu, lakini kwa Mungu kwenye vide ndio kwa anaweka.
Amen.
Ndio maana maandiko nasema ombeni na wa kuomba ndio mtu mwenye hana, lakini mwenye kuna kitu.
Amen.
Ndio maana usikazikaze mtu akiwa maombi kama hana hitaji, umubebe hapa fai fanya. Yaani tunaomba Mungu sisi tuko mahitaji. Sasa ambia mweko pembeni yako, uniache nitafute Mungu wangu, maana mimi najua gumu langu dunia haiwezi leta jibu.
Uniache nitafute.
Haleluya.
Amen.
Sasa nataka hii andiko kabla ni tafsiri, Mungu akueleweshe kisha alinieleweshe andiko. Maliza diseti.
17. Katika kila wilaya na katika kila mji, pahali popote amri ya mfalme na agizo lake yalipofika, Wayuda walikuwa na furaha na shangwe, karamu na siku nzuri, na wingi katika ya watu wa nchi wakageuka kuwa Wayuda. Maana
Josue, ile andiko.
Katika kila jimbo na kila mji, popote pale tangazo hili liliposomwa, Wayuda wakafurahi na kushangilia, wakafanya sherehe na mapumziko, na watu wengine wengi wakajifanya kuwa Wayuda, maana waliwaogopa sana Wayuda.
Yes. Yes. Watu watajifanya wavuki sababu Mungu atabadilisha maisha.
Amen.
Aseme sasa tangazo ilisikika, wenyewe waliandaliwa mauti, hawatakufa tena. Mafete mumugini yote. Unajua wakati watu washapata madiplome, kartie yote inakuwa kama nini, alete kama mlionekana wale waliweza, na mwenyewe hakuweza, haikuwa tena finaliste, na anafuata wale walipata. Tulishaweza toka kule, wewe uliweza nini? Then unajiunga kufurahia watu gani? Ya watu ya watu. Sasa sikia, asema wakati tangazo ilisikika kwamba Wayahudi hawatakufa tena, Wayahudi wachwe huru na Mungu wao ndio atabaki Mungu.
Amen.
Wenyewe walikuwa wanawapinga, wenyewe walikuwa wanataka wakufe, wakakuwa obligé, wanasema na sisi tunakuwa Wayahudi.
Amen.
Watu watajifanya weye na kujitapia weye, ule ni dada yangu, ule ni mama Leki, ule ni papa Leki, ule ni grand frere, ule ni muyomba, ule ni pasere wangu. Oh, walikuchafuaka. Oh, mbingu ibadilishe mazingira, mbingu ibadilishe mbinguni, njoo kitimilike ili dunia haya ya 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 ya. Sikia,
Ndio.
watakuwa nasema ni dada, ule ni dada. Msikie kitabu ya Waamuzi sura 5 verse 11 c. Tusisome yote, tusome tu ile mstari ya mwisho. E roho yangu endelea kwa nguvu. E roho yangu endelea kwa nguvu. E roho yangu endelea kwa nguvu. E roho yako endelea kwa nguvu. E roho yako mgonjwa iendelee kwa nguvu. E roho yako Krizele endelea kwa nguvu. Welo Katele, roho yako iendelee Ambia mwenzako fuata mhubiri vizuri. Ujumbe ni wako, sio pembeni yako. Kila mara ninakwambiaka, sema juu ya réfugié, usikwake réfugié. Sema juu ya crise na usionjake crise. Sema juu ya bajane, uwe yatima, nisikufikia yake. Ninaongea juu ya taifa la Mungu Wayahudi. Biblia inasema wamejikuta katika nchi ya utumwa. Na mnajua mtu mwenye iko mwinji sio yao, hauna cha kusema, uko chini ya ulinzi kwa sababu wenyeji nchi ndio wako. Ni kama vile mama unajikuta maisha yuko naishi haiko maisha yenyewe uko na shwa, unapenda kitu na hakiko, unapenda na wewe uvale meshe haiko, viko mroho, lakini vitapatikana wapi? Iko maisha tabu. Nikisi kuna mtoto yatima, unaangalia masomo, unapenda masomo, lakini nani atakulipia? Huku unasikia unateseka mroho, lakini kikuru niko najikazania masomo na kupeleka shuleni uendeleshe masomo kama unawezaka. Waisraeli macho ya mbingu iko juu yao, lakini wanapitia vipindi. Biblia inasema, naongea tu juu ya watu wawili, lakini kwa jumla walikuwa Wayahudi wengi, lakini mimi naongea juu ya Mordekai. Biblia inasema akachunga mlango ya mfalme, sentinelle. Hata leo kumekaa Kifaransa gardien, lakini ni sentinelle. Kifaransa leo kama nataka tengeneza mtu anasikia, moi je suis pauvre mais je suis dans la ville. Ha! Sasa bila kuuliza, juko pauvre mvile ndio vinatokea mbinguni. Ambia mwenzako Francis kukoroge. Unakuta mtu anasema Kifaransa kia mzuri lakini kutumika hatumiki. Ambia mwenzako Francis ile take ratio. Maandiko nasema kuna baba mmoja anamuita Mordekai. Mordekai ni Myuda, lakini fumbo la maisha kipindi cha kukua zamu mpaka akafika hatua kama hawajamwambia lala hawezi lala. Kama gari itapita kwa sababu siku iko pale, anavala vikoti, anavala vishapo, anavala vigaa, yani baridi ya usiku, lakini ule mwenye anaonekana getini, ule mwenye anaonekana mlangoni, ufumbe na mficha maisha kesho. Biblia inasema kabaki pale kwa miaka, lakini mlango ulifunguliwa kwa watu wengine. Lakini usiku na mchana maombi ya Mordekai, alikuwa akiomba Mungu na kusema, niko naingiza watu, lakini na mimi nataka siku moja niingie mwa hii mlango. Nimeshaingiza watu ya kutosha, kama ni wakili wameingia, rais mwenyewe ameingia, askari wote wameingia, familia mfalme imeingia, malkia ameingia, lakini mimi siruhusiwa kuingia mwa hii mlango. Baba, na mimi siku kali nitaingia mwa hii mlango na heshima. Muda ilipotimia, maandiko matakatifu nasema paka wadui. Nilikwambia juzi kuna madui wengine wanacha tunafika kwenye Baba anataka tufike. Kama hautakuwa na adui, hautafika kwenye destination, hautafika kwenye ndoto. Kuna madui wengine usiwakemee, wanakuja kuwakombanye ili ufike kudestiny upesi. Kama adui hatakuja, inawezekana utachelewesha haji.